Tunamtupa nje ya mpaka ya Machakos sasa.
Turejee hapa kaunti namba 47. Ubalozi wa mataifa ya milki za Uarabu iliandaa sherehe ya kuadhimisha miaka 54 tangu kuanzishwa kwa uhusiano huo. Akiongoza sherehe hizo, balozi wa milki za Kiarabu nchini Salim Al-Naqbi alisifu uhusiano wa Kenya na UAE kuwa wa manufaa kwa pande zote katika sekta mbalimbali. Mwanasheria mkuu Dr. Dorcas Oduor alikuwa mgeni wa heshima.
So ladies and gentlemen, this is the moment you have been waiting for. Before we go to the relationship between UAE and Kenya continued to deepen, building on more than 5 decades on cooperation. Our partnership is stronger than ever, reflected in raising trade, expanding investment, and shared priorities in innovation, renewable energy, food security, and digital transformation.
Therefore, I take this opportunity to invite the United Arab Emirates investors to Kenya. We have numerous opportunities in various sectors, including value addition in agri-industry, pharmaceuticals, motor vehicle spares, medical facilities and equipment, infrastructure, green energy, and green cars, among others.
Tuelekee tena kaunti namba